Na mtazamaji, kama vile ambavyo unaona hapo kwenye skrini yako, ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale jijini Nairobi, ambapo mashirika ya kutetea haki za binadamu, wanasiasa, vijana wa GEN-Z pamoja na Wakenya wengine wamejitokeza ili kupinga visa vya utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa hapa nchini Kenya. Kama vile ambavyo nilikuwa nimekufahamisha mtazamaji wangu, pia katika miji mingine mikuu hapa nchini Kenya maandamano yameanza kushuhudiwa. Kule Eldoret sasa hivi mtazamaji wangu, maandamano ya vijana wa GEN-Z yameanza. Ukienda kule Embu pia makabiliano ni makali sasa hivi kati ya waandamanaji na maofisa wa usalama. Kuna ripoti ambazo nimezipata sasa hivi mtazamaji wangu kutoka kule Eldoret ambako Reuben Kigame aliyekuwa aking'ang'ania kiti cha urais hapa nchini Kenya amekamatwa siku ya leo akijaribu kuandamana ama akijaribu kuongoza maandamano kupinga utekaji nyara hapa nchini Kenya. Alikuwa amejitokeza asubuhi kule Eldoret akiwa na baadhi ya vijana wa GEN-Z ambao wanapinga haya mambo ya abduction, lakini habari zinasema kwamba amekamatwa na maofisa wa usalama na baadaye akaweza kuachiliwa. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni maandamano ambayo tayari yameanza kushuhudiwa sehemu mingi sana hapa nchini Kenya. Kuna ripoti kutoka kwa wazazi wa mmoja ya wale vijana wa GEN-Z ambao walitekwa nyara, wazazi wa Billy Mwangi. Wanasema kwamba wanamuomba William Samoei Ruto ahakikisha kwamba kijana wao mahali popote ambapo alipo amerudi nyumbani akiwa salama, na wanaomba msamaha kama kijana wao alifanya makosa yoyote. Wako tayari kubeba huo msalaba, lakini muhimu wanamuomba William Samoei Ruto ahakikishe ya kwamba wale vijana ambao wametekwa nyara akiwemo kijana wao wameweza kurudi manyumbani wakiwa salama. Nataka nikupe fursa mtazamaji uweze kusikia ujumbe kutoka kwa hao wazazi wa Billy Mwangi ambao bado wako na huzuni. Unajua hivi majuzi William Samoei Ruto alizungumza na kusema ya kwamba wazazi wanastahili kulinda watoto wao, na akasema kwamba visa vya utekaji nyara vitasimamishwa na havitaendelea. Kwa hivyo wale wazazi ambao vijana wao wamekamatwa ama walitekwa nyara walidhani ya kwamba William Samoei Ruto angefanya huo uamuzi na kuchunguza kujua ni wapi ambao hawa vijana walipelekwa baada ya kutekwa nyara na hatimaye waweze kuachiliwa, lakini bado hawa vijana wamepotea, haijulikani wako wapi. Wazazi wanaendelea kuililia serikali ili angalau hawa watoto wao warudi manyumbani wakiwa buheri wa afya na salama. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa hao wazazi wa Billy Mwangi, halafu mtazamaji tutaendelea.
We were very happy the president said these abductions will be curtailed, na tukafurahi sana jamaa atarudi, na mpaka saa hii hatujamuona. So we are still in darkness. We are appealing to anybody yule ambaye anaweza kuwa na huyo mtoto, because I know that guy is not a criminal. Whatever he has done, wamwachilie. And I'm going to say again, na my wife alisema, we are taking responsibility for anything which that guy could have done. Na tukasema kama ni hizi vitu ziko kwa social media ambazo he was caught along in transmitting or whatever. Personally I said I'm very sorry. Na bibi yangu akasema I'm very sorry to the offended parties. President wetu nimeona hata zimejaa huko. He has been portrayed in a negative way. Tumesema tuko sorry sana. Sorry, na tukasema kama huyu mtoto ako na serikali, wacha tuachiliwe sisi wenyewe. Tutamhandle sisi, tumpe discipline yetu wenyewe, tumuonyeshe vyenye mambo inaendanga, because we are worried that guy is a secret guy. And I don't know where he is about this. I don't know. I'm worried of his health.
To our president, please Mr. Ruto, hata wewe najua uko mzazi na kuna ile na you are also a Christian. Kuna ile prayer ya Our Father in Heaven. Kuna mahali inasema forgive us our sins As we forgive those who sins against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Please, our president, we love you so much. Na kwa sababu wewe ni mzazi, I know unajua ile pain we are going unajua ile pain we are Tunapitia.
Tunapitia.
Tafadhali, tafadhali Mr. President, tuachilie huyu mtoto na tutamkalisha chini. I'm begging you. I'm begging you. Mother wa taifa, tafadhali, hata wewe ni mzazi. Tafadhali ongelesha hawa watu, tuachilieni mtoto wetu, we shall handle the rest. That is all I can say for now. Thank you.
I would also add this. Me, I'm afraid of the president. Na I'm not going to hesitate saying nilimfanyia campaign vibaya sana. 2022 nilifanyia President Ruto campaign mpaka akashinda. Na today, if I remember, because I'm not able to go him through. Yeah? Nimepewa pewa manamba na ningempigia na nimwelezee. Na nimwelezee asamehe hii kijana kama ndiye akona, kama serikali iko naye. Akimsamehe wacha akuje, because hata makaratasi yake tulikuwa anabandika huku na hii kijana. Amsamehe akuje, tukae chini naye. Vyenye nimesema na vyenye my wife amesema, we are going through hell. Because hata sikukuu hatukujua ikifika. Mimi sikukuu nilitoka kwenda kununua dawa na hapa kwa duka. Kwenda town Embu nakuta hakuna watu. That is the time I realized ni sikukuu. I did not know. Hatujuangi kukikucha, na kukiwa usiku. Because hata kukula ni shida. You would imagine our predicament. So mi naomba President Bwana Ruto, na tunapenda yeye. Please, please nakuomba. Huyo mtoto, mimi niko bracket moja ya age, bracket moja ya age na Ruto. Namuomba hiyo kijana waachiliwe. If he gives order aachiliwe, mimi najua aachiliwe. Akija, I will know how to handle him, but he will not get into those things if that is where he is, into those things again.
Na mtazamaji, sasa hivi Wakenya ni kama wamebaki peke yao wapambane na hii serikali ya William Samoei Ruto. Upinzani ambao ulikuwa unaongozwa na Raila Amolo Odinga uliingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na ukanyamaza kuhusiana na yale mambo ambayo yanazidi kumkumba mwananchi wa kawaida, hasa kuhusiana na mambo ya mauaji, mambo ya utekaji nyara, kwa sababu hapo awali ukiangalia wale viongozi kama kina Joho, kama kina Junet Mohamed, kama kina Wycliffe Oparanya, walikuwa mstari wa mbele kukosoa serikali ya William Samoei Ruto na walikuwa wanasimama na wananchi kupinga yale mambo ambayo yalikuwa hayaendi vizuri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini baada ya wao kuingia ndani ya serikali, mtazamaji wangu, sasa hivi wamebaki kimya kuhusiana na haya mambo ya abductions ambayo sasa inaonekana yamepita mipaka, na ni kwa sababu hakuna mtu ambaye sasa hivi anaweza kusimama na kuwatetea wananchi. Hivi majuzi Raila Amolo Odinga alikashifu vitendo kama hivi mbele tu ya William Samoei Ruto mwenyewe, lakini ni hatua gani ambayo imechukuliwa? Hapo awali Raila Amolo Odinga angekashifu vitendo kama hivi alafu aitishe maandamano, wananchi waingie kwenye maandamano ili kumshinikiza William Samoei Ruto aweze kuwaachilia ama serikali ijue ni wapi ambapo hawa Wakenya ambao wametekwa nyara wameshikiliwa wapi. Na sasa mambo ni tofauti, nakwambia mtazamaji, imebaki tu Wakenya, wananchi na serikali. Upinzani uko chini sana. Ule upinzani ambao ulikuwa unaongozwa na Raila Amolo Odinga ukilinganisha na upinzani wa Kalonzo Musyoka ni mambo mawili tofauti, na ndio unaona hata visa vya abduction vinazidi kushuhudiwa kwa sababu hakuna opposition ambayo iko na nguvu inaweza kukabiliana na serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kufahamisha kuhusiana na ni maoni gani ambayo Rigathi Gachagua alitoa kuhusiana na hizi abduction ambazo zinazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Je, endapo hizi visa havitositishwa na William Samoei Ruto, Huenda Rigathi Gachagua akaingia kwenye maandamano ama itakuwa vipi? Na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike na kushare ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.